Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi zetu aga ni ile ile, tukiweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think yale you know what it is kwamba sasa hivi wasanii wote wakubwa ambao wanafanya vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava wote wamejipa majina ya wanyama. Yaani tunaanza na Diamond Platnumz ambaye kajiita jina la Simba, alafu anafuatia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, yeye anajiita Chui, alafu anafuata mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Huyo hapo amekuja kujiita Tembo. Sasa this time around kuna vitu vingi ambavyo vina happen kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen. This time around nataka nikusogezee na story moja ambayo ina trend kumuhusu msanii Harmonize. Bana, ikumbuke kabisa kwamba Harmonize toka mwaka jana 2019 kipindi akiwa Nigeria aliweza kuahidi kwamba mwaka huu ataweza kuachia bonge la album ambalo litaweza kufanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na ndani ya albamu hiyo alikuwa akisisitiza kabisa kwamba ameweza kuweka nguvu nyingi ndani ya albamu hiyo, ameweza kupoteza energy nyingi ndani ya albamu hiyo ili aweze kuleta mabadiliko katika muziki wa Bongo Flava. Na tayari Harmonize siku ya jana kashaweka ngoma ambazo zitapatikana katika albamu hiyo ambazo ni ngoma 18. Namba moja inafahamika kama Bedroom, amefanya peke yake. Ngoma namba 2 inafahamika kama Your Body featuring Burna Boy. Ngoma namba 3 inafahamika kama Fall in Love, amefanya peke yake. Ngoma namba 4 inafahamika kama Inanimaliza featuring Mr. Blue Kabaisa Babylon there from Bongo Tanzania. Namba 5 inafahamika kama I Miss You. Namba 6 inafahamika kama Good. Namba 7 inafahamika kama Never Give Up featuring The Odd. Namba 8 inafahamika kama Wife featuring Lady Jaydee. Namba 9 inafahamika kama Mpaka Kesho. Namba 10 inafahamika kama Malaika featuring Morgan Heritage. Namba 11 inafahamika kama Uno. Namba 12 inafahamika kama Die ambayo ameifanya na Khaligraph Jones pamoja na DJ7. Alafu namba 13 inafahamika kama Body featuring Final. Namba 14 inafahamika kama Mama ambayo amefanya peke yake, na namba 15 inafahamika kama Rumba amemshirikisha DJ7 pamoja na Scales, na namba 16 inafahamika kama Pain ambayo amemshirikisha Emirade. Namba 17 inafahamika kama Move ambayo amemshirikisha Mr. Hills pamoja na Faz, na namba 18 inafahamika kama Hujanikomoa. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo Harmonize aliweza kuziweka wazi kwamba ataweza kuzi-unlock ile siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 ambao ni siku ya birthday party yake, na kuweza kuziweka nje kama album ambayo itafahamika kama Afro East 2020. Anasema dunia itaweza kusimama. Sasa moja kati ya vitu ambavyo iliweza kuhappen baada ya Harmonize kuwa ameposti list hiyo ya ngoma ambazo zimeweza kuhappen, watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kuintersect katika ngoma hizi ambacho vile vile kimeweza kumuhusisha Diamond Platnumz, Young C, Oze, Chibudi, Chibude. Sasa ndani ya ngoma hizo ambazo nimekusomea, nimekusogezea, kuna ngoma moja ambayo wengi wameweza kusema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Nataka kabla sijakusogeza katika kitu hicho nikusogeze katika comment section kuhusiana na watu ambao waliweza kuongelea ngoma hizo ambazo Harmonize aliweza kuziweka wazi kwamba ataziachia. Mtu ambaye anafahamika kama Leo TZ aliweka emoji za fire, Mr Blue aliweka emoji za fire pia. Country Boy TZ alisema proud of you, afa akasema FMA akaweka emoji ya love. J Maudako alisema mama mama litakufa jitu. Anskana aliweka emoji za fire. Mtekanashi alisema ase list ni kali brother. Mtu ambaye anafahamika kama Kaka Pebe kasema hiyo wife featuring Lady Jaydee ni moto. Nyaruke William aliweka emoji za kukubali. Davis Dilac aliweka emoji za fire. Samagori alisema hiyo inanimaliza, kabla sijasikiliza itakuwa shipa sana ise. Alafu na Harmonize akaja akamjibu Samagor au Samatta ambaye anakichapa katika klabu ya Aston Villa akasema Samagor, hahaha, chunga usibadilishe uchaguzi au ukawa unashindwa useme ipi ni kali zaidi. Hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 captain, maana ni mawe matupu. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Awa Morgan Heritage walikuja wakaweka emoji za kushukuru. Afro East 2020 waliweka emoji za fire pia. Official Plina alisema we love you, na mtu mwingine ambaye anafahamika kama Legit aliweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Mwaipopo TZ alisema worldwide, afa akaweka emoji za fire pia. Na 27 Constantine alisema asante mzee.
Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Feti Mziwanda alisema hatari na nusu, na mtu mwingine ambaye anafahamika kama Pide Montana alisema Konde Boy for everybody. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Harmonize baada ya Harmonize kuwa ametupostia issue ambayo inahusiana na nyimbo ambazo zitapatikana katika albamu hiyo. Sasa kitu ambacho kimefanya watu waanze kujiuliza maswali ni kutokana na hii collab ambayo imekaa namba 10 katika hii album ya Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo kawashirikisha watu wazima Morgan Heritage. Kumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, wengi wanapenda kumuita Simba, ni mtu ambaye tayari alishafanya collab na Morgan Heritage na ngoma hiyo ilikuwa inafahamika kwa jina la Hallelujah. Sasa watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize connection ya kufanya ngoma na Morgan Heritage ameitoa wapi, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wameweza connect dot na kusema kwamba huenda hii collab Harmonize alipata au aliandalia mazingira kipindi akiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Lakini this time around let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen. Je, itakuwa ni ngoma kali ya kuweza kuifunika ile ngoma ambayo alifanya mnyama mkali Diamond Platnumz? Wa Tanzania wengi wameweza kugawanyika kwa hilo, wengine wamesema Harmonize hawezi akatengeneza ngoma na Morgan Heritage ambayo itaweza kuifunika Hallelujah. Wengine wanasema Harmonize ndo kila kitu, kwamba yuko talented more than Diamond Platnumz, kwamba huenda atafanya kitu kikubwa zaidi ya Hallelujah. Lakini let us wait and see tuone siku ya tarehe 13 mwezi wa tatu, siku ya tarehe 14 I mean, ataweza kufanya kitu cha aina gani. Lakini vile vile Harmonize hajasita kutuambia kwamba hiyo party yake ya kuweza kurelease albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020 itakuwa vipi. Kupitia katika ukurasa wa Harmonize ameweza kuposti hivi, ameposti picha ambayo inaonyesha gari, alafu chini kuna red carpet imeandikwa Afro East, alafu akasema are you invited, alafu akawa amesindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: wow, binafsi ningetamani sana kila anayesoma hii apate nafasi ya kuja pale Mlimani City ile tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ila kujionea ili balaa linaloenda kutokea, kwa sababu Konde Boy for everybody. Alafu akaweka emoji za love. Alafu akaendelea kusema kwamba ila kwa kuwa ipo nje ya uwezo wangu, basi hao watu 500 watakaopata nafasi ya kupewa mialiko watakuwa pale kwa niaba ya wote. Alafu akasema Team Konde Gang, akasema nikuibie siri tu. Akawa amemtagi Mjerumani 255, alafu akawa amemtagi Jembe ni Jembe, akamtagi Chopa TZ, akasema washapanga majina ya watu wao watakaowaalika, ila mie nina kadi zangu 18 kwa ajili ya wanangu, ambapo mngetamani kuwepo pale siku hiyo. Unachotakiwa kufanya, follow Afro East 2020, kisha wewe niandikie jina la ngoma unayohisi itakuwa ni kali kuliko zote, unajichukulia kadi zako. Let's go black and white. Akawa ametoa kodi kwamba itakuwa ni black and white. Watanzania wengi wameweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kudondosha comment tofauti tofauti ambazo vile vile zimeweza kuamsha hisia za mashabiki. Mtu ambaye anafahamika kama J Maudaku alisema bado, akawa amemtag Harmonize, akamtag Chopa. Mtu ambaye anafahamika kama Raymond kasema invite me. Mtu ambaye anafahamika kama Lakwa kasema sijaalikwa bado. Huyu mwingine kasema I will be there. Huyu anauliza kama kweli atakuwepo. Mtu ambaye anafahamika kama Konde Boy for Life kaweka emoji za fire. Sap na Cakes Arusha kaweka emoji za fire pia. Huyu ambaye anafahamika kama Football TZ hajaweka comment ila kaweka kidoti tu. King Teresa kaweka emoji za fire. Kido JR akasema bedroom hiyo ni baraa jomba. Huyu mwingine kasema Fall in Love itakuwa hatari. Huyu mwingine kasema tunaisubiria sana hii kitu kaka. Huyu mtu mwingine kasema mpaka kesho. Huyu mwingine kasema nahitaji mwaliko. Kasema bosi sina neno. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody. Huyu mwingine kaka comment ila kiasi fulani, comment ndefu sitaweza kuisoma. Huyu mwingine kasema tunaona kama siku haziendi vile, hiyo siku unavyosubiriwa kwa hamu, afa kama amemtaga Harmonize TZ. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema Harmonize imeisha hiyo, nenda ukanipe kadi yangu, I'm invited. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Tembo. Au nikishasema Tembo najua unaelewa kabisa kwamba namzungumzia mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide ambaye anakipakaza pale. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alianzia katika lebo ya WCB Wasafi, lakini sasa hivi anaendelea na mbishe zake kule Konde Music Worldwide na amekuwa akifanya poa kabisa Ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania baada ya kuwa amejiengua katika record label ya WCB Wasafi. Sasa mimi ninachoamini, naamini kwamba una maoni yako, tuweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kufuatia hichi kitu ambacho kinatokea kwamba je, ile collab ambayo inafahamika kama Malaika ya Harmonize featuring Morgan Heritage unahisi kwamba itakuwa ni kali featuring kuzidi ile featuring ambayo alifanya Diamond Platnumz pamoja na Morgan Heritage ambayo ilikuwa inafahamika kama Hallelujah? Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Media yetu, tunakuletea infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakalaka.